Kazi yetu kubwa ni kupitia sheria zote za Tanzania zote, yani sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yetu sisi ni kufanya mapitio, lakini pia tunafanya utafiti wa sheria, lakini pia tunafanya tathmini ya hizo sheria, lakini pia tunahusika na kutoa elimu ya sheria kwa umma, lakini pia elimu ya sheria kwa kazi zile za mapitio ya sheria, tumebaini nini, kama ni sheria inatakiwa kufanyiwa marekebisho, maboresho, kufutwa au kutungwa kwa sheria nyingine, ndio maana ya utafiti pia. Kwa hayo yote ni kazi yetu, na haya yote yanafanywa katika miktadha hiyo ambayo nimeisema. Sasa kama nilivyosema, kazi yetu hii kubwa inahitaji nyenzo nyingi na za kisasa na muhimu katika kuzifanyia kazi, na mojawapo ya vitu ambavyo tunategemea kuturahisishia kufanya kazi zetu za kitafiti tukiwa field, za mapitio tukiwa field, za elimu kwa umma tukiwa field, za tathmini tukiwa field, nyenzo kubwa ambayo inarahisisha kazi wote tunafahamu kwamba ni TEHAMA. Baada ya kuona umuhimu huo na kuondokana na utekelezaji wa majukumu manually, tukasema basi tuende ili kwamba tuharakishe utendaji kazi wetu, tukijua kwamba Tanzania sasa hivi sheria tu zilizopo ziko zaidi ya 450, na kama sheria zilizopo ziko 450, manake mapitio tunayafanya kwenye hizo sheria 450. Lakini pia kuna maeneo mapya ambayo yanaibuka kila siku ya kutengenezea sheria ambayo pia na yenyewe hayana budi kama tume tuyafanyie kazi, tufanyie utafiti au sheria zilizopo kuzifanyia mapitio ili tuendane na teknolojia ya sasa hivi ambayo tunaishi. Sasa tunashukuru kwamba serikali imeridhia tume kusimika mfumo wa kutuwezesha kutekeleza kazi kidijitali kwa maana ya kuwa na business process ya kwetu kwenye hayo maeneo makubwa. Sasa idara ya tume haswa zile ambazo ni nyeti na muhimu kwenye maeneo ya mapitio, kwenye utafiti, kwenye elimu kwa umma na kule, hawa ndio watatuambia tunafanyaje kazi sasa, ili sasa ninyi mziingize hizo kazi kwenye kitehama zaidi. Kwa hiyo tunawategemea sana wataalamu wetu wa masuala ya TEHAMA. Tuna hakika kwamba mwisho wa siku tukitoka hapa tutakuwa na andiko ambalo litatuambia business process, ili sasa ninyi mwanze kutusaidia kuchakata na mwisho wa siku kuwarahisishia watafiti wetu hapa, watu wa mapitio wetu hapa na watu wa TEHAMA, watu wa elimu kwa umma kufanya kazi popote wanapokuwa kwa urahisi, na ili kazi zetu ziwe na ufanisi, lakini pia zitoke kwa wakati kuliko hivi sasa. Kwa hiyo ninaomba tushirikiane, mtapata ushirikiano mkubwa tu kutoka kwa upande wetu wa management, lakini pia na watumishi wa tume, lakini pia chochote ambacho mtakihitaji tupo, tutatoa usaidizi wa karibu na tunawategemea. Lakini pia tunaomba mfanye kwa uzalendo. Hii kazi ni ya kizalendo, ninyi ni watumishi wa umma, tufanye kwa uadilifu na maadili. Uzuri mmetoka kwenye kumbukumbu, mmetoka eGA, mmetoka sijui wapi kwenye taasisi zetu zote ambazo zinahusika na utengenezaji wa hii mifumo. Jambo ambalo tunaliomba kubwa ambalo naomba mtalizingatia ni kwamba ndani ya sekta ya sheria tayari kuna mifumo. Tuna mfumo ambao uko pale wizarani, Wizara ya Katiba na Sheria kama wizara mama, wa business process. Walikuwa wanashughulika na business process ya taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Kule tulikuwa tunatumia e-justice. Naona kwa hiyo mahakama pia wana mfumo, tuna mfumo pia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wa AGMIS, alafu tuna mifumo yani imetapakaa. Sasa sisi kwa kuwa tuko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, maana yake tutarespond kwenye mfumo uliopo Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini pia sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana na mwanasheria mkuu wa serikali, maana yake tutarespond kwenye mfumo ulioko ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Lakini sisi pia ni watafiti, ni kwa namna gani tuna link na mfumo wa judiciary, kwa sababu tunapitia kesi na mashauri mbalimbali ambayo yanaamuliwa mahakamani ili kuangalia kama judiciary wametoa uamuzi mpya wa kusaidia kufanya marekebisho au mapitio ya sheria. Lakini pia tunafanya kazi kwa karibu sana na bunge ili kuangalia ni kwa namna gani zile sheria na marekebisho ya sheria yanayofanywa na bunge yanaweza yakatusaidia kufanya kazi zetu zaidi za kitafiti au mapitio zaidi au maelekezo mengine ambayo katika bunge kutekeleza majukumu yake ya kusimamia serikali inayatoa. Oh, unaona kwamba tuko kwenye senta ya kila eneo linalogusa masuala ya kisheria. Baada ya kusema hayo, mimi ni wakaribishe tena kwa mara nyingine, lakini pia niwashukuru kwa moyo huo wa kuja na kuitikia wito wetu, lakini pia niwatakie kazi njema sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.